Mwambie Bwana katika roho yako kabla sija kuombea. Mwambie Bwana, I'm sorry. I am sorry. Mimi nakwambia, Paulo anaambia Timotheo, Mungu alikufa kwa wenye dhambi, na Paulo anasema yeye ndiye alikuwa chief, ndiye alikuwa mwenye dhambi mkubwa. Paulo ndio aliua watu wengi kuliko kila mtu hapa duniani. Alichomea watu ndani wa kanisa wakakufa. Ndiye alikuwa mwenye dhambi mkubwa, lakini akasema Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Piga magoti, mlilie Bwana, mwambie Bwana, naomba msamaha. I am sorry, niko sorry. Nilidhani maisha iko sawa, lakini ninatamani kuokoka, ninatamani kupeana maisha yangu kwako upya. Hata mimi nikiwa apostle, nikiwa bishop, Baba, ninatubu kila dhambi zangu na makosa yangu, kwa kuwa dhambi zangu kila wakati zinatembea mbele yangu. Dhambi zangu zinanizuia baraka, dhambi zangu zinanizuia miujiza, na ndio maana nimeng'ang'ana ya kutosha. Kuanzia leo Baba, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nisafishe nami nitakuwa msafi, nikomboe nami nitakombolewa. Shatalalababos yezeketeliliantalalababos rakado shatalalababo rayandalalalala shakatololobobos shakatalabababa. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Baba, ninatubu, natubu dhambi zangu zote, natubu kutoka ndani ya roho yangu, natubu makosa, nimekukosea, nimekosa mbele zako Baba, nisamehe. Natubu kwa moyo wangu wote Baba, na mimina moyo wangu mbele zako, na mimina roho yangu mbele zako Baba, nisamehe, nisamehe kwa matamshi yangu mabaya, kwa matendo yangu mabaya, mafikiria mabaya, nisamehe. Sema Bwana Yesu, inua mikono juu, sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo nakiri mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, nioshe kwa damu yako. Leo nimejua ulinipenda nikiwa helpless, ulinipenda nikiwa nothing, nikiwa sina. When I was your enemy, you loved me. And from today, I pray for your reconciliation. I pray, reconcile me, reconcile me through your love. Uniandike kwa kitabu cha uzima, unifute kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeokoka upya, nitakaze kwa neema yako, kwa neema yako nimeokoka, kwa neema nimeokoka. Mtu mmoja aseme amen.